Kidogo yenye tunafanya kwa kanisa. Usipende vitu vya watu na wacha yenu. Hata mama yako ama nyanya yako kama ni mbaya, unampenda kwa sababu si ni nyanya yako na ni mama yako. Ukikosa mahali pa kwenda unaenda kwa mama yako, si kwa nyanya yako, si kwa mgeni, unaenda kwa nyanya yako, mama yako, kwa jamii. So hiyo YouTube ni yetu. Mahubiri ya dada Lindi haijaenda kwa sababu simu ya Alex ilikuwa na problem kidogo, but kufikia katikati ya wiki maombi, mkutano yenye ilikuwa ya wamama yenye tumehubiriwa na dada Maureen itakuwa inaingia. Bwana asifiwe.
Amen.
So leo hii nataka kuchagua dada yetu Fanisi Kisaka kuja hapa. Nashukuru kwa sababu ya hizi mbao. Atuombee, kuna vitu vingine bado tunataka, hatujapata mawe, hatujapata, kuna madirisha kadhaa pia, kama wageni watakuja watatusaidia kadhaa, but sisi wenyewe tunanunua nyingine. So atatuombea vitu yenye imebaki, na aombe roho ya utenda kazi iingie kwa watu. Ni sisi tu tutajenga kanisa letu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutaenjoy. Mimi ndio mtu mmoja ambaye napenda kugusa watoto yangu. Mtoto yangu tu na mshiriki yangu. Takufa na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Takufa tu na mshiriki yangu. So long as tu wewe moyo wako uko na mimi, nitafanya chochote kile kuhakikisha nimefanya yenye naweza kufanya kwa maisha yako, because napenda tu watoto yangu kabisa. So tuwe na moyo huo na tulinde kanisa, tufanye bidii kujenga hili kanisa, litakuwa kanisa letu. Watu wengi watafanyia harusi hapa. Fanisi hajafanya harusi, watu wengi hawajafanya harusi, Peter hajafanya harusi, Esther hajafanya harusi, Kevin hajafanya harusi na Chantel, na wanafanyia tu kwa kanisa nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaze ili siku hiyo ikifika mtu anakuonea. Na sisi saa hii sasa vitu yetu sisi tuna publish. Vitu yetu inaenda kwa YouTube yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vitu inakaa huko. Event yote inafanyika kanisa itakaa huko. Ukitaka kuiona hata hii harusi yako utaioneanga huko. So tupende tu kanisa yetu. Naomba kama tunaweza kuwa na mtu ambaye anaweza kujitokeza. Tumerealize ya kwamba hiyo mchanga haiwezi. Kulingana na vile tumepanga ni kama bado tungali na lori ngapi? Mbili. Mtu ajitokeze tu asimame na lori moja alete hapa. Mwingine asimame na ingine. Hii kazi tunafanya kwa wepesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Takapofika instrument, mama yetu Betty Sawana ndiye atanunua vyombo vya kucheza kwa hiyo kanisa.
Amen.
Yeye ndio development officer yangu. Pamoja na wengine watatumia maspika kubwa kubwa huko ndani. Tumpigie kwa Bwana kelele. Mjui huyo mama, nyinyi mnasikia tu. Muombenge yeye mama, roho yake ni mzuri kabisa. So mama Fanis, karibu. Songa tu hapa. Tuelekeze mbele za Bwana. Hii mbao usisimamie mbali. Chukua mbao moja ama ukuse mbao uombee hii kazi ifanikiwe.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe
Tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Asante Mfalme kwa
Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tunakuabudu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tuseme nini Baba?
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Pokea sifa Baba.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni
Asante.
Asante, hakika wewe umekuwa mwema, umekuwa mwema kwetu, umekuwa mlinzi mwema.
Yes.
Zaidi ya yote Baba, tunakupa sifa na utukufu.
Mm.
Tunakuheshimu mwana wa Mungu.
Mfalme.
Umekuwa upande wetu Baba, umeweza kutupigania kwa kila jambo Baba, tumekuona umbali huu wote Jehova, tunasema ni asante.
Mm. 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 Asante.
Asante ni wewe
Umbali huu Jehova, tunasema ni asante.
Asante.
Mungu, wewe Ebenezeri, wewe
Hakika umekuwa Ebeneza, umekuwa mwema kwetu Baba, umetulinda usiku pamoja na mchana Baba.
na mchana Bwana.
Mchana wa leo tunasema ni asante.
Asante wewe ni na utukufu na heshima kwa maana.
Asante Mungu wa Israeli, tunakupa sifa na utukufu. Mchana wa leo tunakupa sifa na utukufu. Tunakupa Jehova kwa mambo mengi, kwa mambo makubwa umetutendea, kwa mambo makubwa umetutendea. Jehova, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu Bwana, kwa sababu wewe ni mwema. Kila wakati tumekuona Bwana, kila wakati tumekuona Jehova, kwa mambo mengi tumekuona Bwana, kwa umbali huu wote Jehova tumekuona. Asante Mungu wa Israeli, asante Mungu mwema Baba, umekuwa mwema kwetu Jehova. Mbao hizi Jehova tunaweka mikononi mwako. Mtumishi wako Bwana ameweza kutoa Jehova kwa sababu ya hekalu lako Jehova, ambao tunahitaji kumaliza kule nje Bwana, na wewe umetutetea licha ya mambo mengi Bwana, umebaki kuwa ni wewe na umesimama Jehova, umeendelea kutusimamisha.
Yes. Yes. Mm. Ndio.
Kwa hivyo pokea sifa na utukufu.
Pokea.
Tunaombea mtumishi wako Bwana mahali aliko Jehova, mkono umetoa Jehova, unaendelea kubariki tena, unaendelea kujaza tena, na unaendelea kufungua njia, na tunaenda kumaliza Jehova kwa utukufu wa jina lako.
Yes.
Asante Mungu wa Israeli. Tunahitaji pesa Bwana, tunaendelea kununua vitu zingine, tunaendelea kukutumainia wewe, na unaendelea kutufungulia milango, unaendelea kutufungulia njia Jehova, na unaenda kutupa pesa ya kumaliza kanisa lako.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Wewe ni mwaminifu na ni mtetezi.
Yes.
Asante kwa kanisa letu Bwana, asante kwa huduma wako Bwana, asante kwa ministry yetu Jehova, maana unaendelea kutusimamisha kwa mwamba wako usiotingizika.
Asante. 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 Mm. Yes.
Asante Mungu wa Israeli, unaenda kubariki kila mmoja kulingana na uwezo wake Bwana, unaendelea kutupa pesa Jehova.
Asante. Mm. Yes. Mm.
Asante Mungu, maana unastahili.
Yes.
Hata mtumishi wetu tunamuombea tunapoendelea na hii kazi Bwana, unaendelea kusimama pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako.
Ndio. Yes. Mm. Mm.
Wewe ni mwaminifu na ni mtetezi.
Ndio.
Asante Mungu wa Israeli.
Asante.
Karibu Pastor.
Asante kwa kuwa Bwana umetenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukishukuru.
Ndio Bwana. Amen.